Hiyo Mchina ni mtu ambaye kwa falsafa yake amekamata dunia, kwa sababu anamtengenezea kitu mtu kulingana na saizi ya maisha yake. Sasa shetani na yeye anaandaa dhambi kulingana na maisha ya watu, na yeye ameigawa dunia vipande vitatu. Shetani na yeye ameweka kuna dhambi za wasomi. Wewe ambaye ukwenda shule utazisoma kwenye magazeti. Ziko dhambi za kina mbumbumbu. Mbumbumbu ni mtu ambaye hakwenda shule, hajui kusoma na kuandika, na wao wana dhambi zao. Kuna dhambi za matajiri, masikini utakuwa unatamani utakufa bila kuzifanya. Kuna dhambi za watu masikini, tajiri unatamani kuzifanya, lakini unaogopa status yako. Kwa hiyo dhambi inatengwa na kutengenezwa kulingana na maisha ya watu. Mwambie jirani yako usikose semina hii ili tujue matatizo yako, kwa sababu matatizo ya mtu na mtu yako tofauti, kwa sababu hata maisha yetu yako tofauti. Amen. Kwa hiyo kama ni msomi, ziko dhambi zimeenda shule, zinajua Kiingereza na Kifaransa na Kireno. Kama wewe sio msomi, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Lakini dhambi ni ya aina moja, ila inagawanywa kulingana na viwango vya maisha. Ndio maana saa nyingine kuna watu unahubiri habari za dhambi, wanakuambia waambie, sema nao, kwa sababu yeye anaona yuko salama. Lakini kumbe dhambi unazozifanya zinafanana na wale unaosema tuambie, ila za kwako zimekuwa modern, za kwako ni za kisasa zaidi, za kwako zimeenda shule zaidi, za kwako zimekaa kisomi zaidi, za kwako ni za kisomi. Sasa leo tunataka ndani ya wiki hii wewe kaa chini nikuchambulie. Amen. Utakuwa tayari kuniazima masikio yako? Halafu haitakuwa heshima. Yaani mimi niache familia yangu Mbeya. Unajua Mbeya anakosema ambako baba yake alisoma ni we have two borders, we cross to Malawi and Zambia. Ni mbali kutoka Dar es Salaam tu mpaka kwetu, unasafiri siku nzima. Unatoka saa 12 ya alfajiri asubuhi, unaenda kufika kule saa 2 ya usiku. Ndio maana mchungaji alinionea huruma akasema, no, huwezi kuunga mabasi tena, uunge mabasi. Pita hivi hapo na kurusha juu. Umeniheshimu baba sana. Haleluya. Muulize jirani yako, umeshangilia kwamba na wewe utachangia au? Kwa hiyo utakuwa hujanitendea haki. Mimi niache familia yangu, watoto watano, mke mzuri. Nimekuja hapa alafu niache peke yangu hapa nakaa na viti na mchungaji na mke wake. Utakuwa hujanitendea haki. Hebu nitendee haki kwa kuwepo kwako. Hata kama mahubiri yangu sio ya level kama ya mchungaji, lakini si na mimi nakaribia karibia. Sasa nataka ule nyama kila siku, siku nyingine ule na mihogo, siku nyingine ule na viazi, ndio diet. Hasa mnataka tu misoseji mnayokula kwa baba, anafundisha mafundisho sausage, nyanya, nyama, sijui nini, hamburger, sima nini. Na mimi nimeleta mihogo na yenyewe ni chakula. Kaa nayo kula, hata kama ni mahindi ya kuchoma. Kula ubaya ubarazi diet. Ndio maana baba ameniita. Sio kwamba ameniita kwa sababu hana muda wa kufundisha. Ana masomo mengi, hicho kichwa hicho wewe kiache tu. Mmepewa zawadi na Mungu. Lakini amesema no, njoo na wewe hapa, leta mihogo yako hapa na mahindi ya kuchoma. Niletee hapa na mapapai watoto wangu wale kidogo. Leta hapa nani watatafuna kidogo. Kwa hiyo hebu iheshimu na mihogo hii na wewe uwepo. Ndio wengine mko busy kweli kazini, lakini mbona mnaomba ruhusa kwenda kuangalia harambee? Mbona mnaomba ruhusa kwenye vikao vya harusi? Mbona mnaomba ruhusa kusafirisha misiba? Sasa sembuse mimi ambaye naishi.
Unaheshimu msiba na maiti iko kwenye jeneza, unashinda kuniheshimu naye pumua naye tembea. Kwa na wewe pia kaombe ruhusa kwa ajili yangu. Haleluya. Kwa sababu ngoja niwaambie, kuna watu watakuja ambao hawasali hapa. Wamesikia nakuja hapa, halafu mwenyeji hupo, tunatibu wageni. Unajua inauma. Yaani wewe ugharamie, unisafirishe kwenye ndege kwa nauli yako, nikae hoteli nzuri, maana nakaa hoteli nzuri, nile vizuri. Halafu uliyegharamia hupati chochote, wanakuja tu wapita njia. Mwangalia jirani yako mwambie, inauma lakini hatuna namna. Maana kuna sura zingine hata hivi nimeipata leo ndio namalizana nayo. Yaani kurudi tena hapa. Wewe mwangalia jirani yako ni wa kurudi tena kesho jioni. Yaani wengine ni kama sindano hospitali. Ukimwandikia sindano tatu anapigwa moja kwa kuwa yuko kwenye chumba cha daktari. Anamwambia, anaongea kimoyomoyo, daktari, hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, sitarudi hapa tena. Ndio maana mnaona nimeunganisha vitu vingi, kwa sababu kuna watu inabidi nipige full dose. Nichukue sindano kubwa, bomba kubwa la ng'ombe, nijaze sisi za asubuhi, za mchana, za jioni, kwa sababu wengine kesho sitawaona. Unawahubiria kwa bahati. Kwa hiyo ukimpata malizana naye, piga sindano zote za wiki pa, tuonane tena Jumapili. Unavyomwona jirani yako ni wa kurudi kesho. Wewe angalia tu hata sura, body language, unavyoiona sura ya jirani yako ni akuja kesho huyo. Si kwamba tumempata tu kwa bahati huyu. Kwa hiyo mchungaji, ilibidi nihubiri dakika 45. Kwa hiyo ilibidi niongeze kwa ajili ya hao. Maana mimi sio fisadi. Uruke na ndege, ule vizuri, alafu nawahubiria dakika 15. Niwatendee haki. Sitaki kuwa fisadi. Kwa hiyo tutakuwepo hapa tukuchambulie ili uifahamu dhambi unayodiri nayo. Uangalie maisha ya utakatifu kulingana na mazingira yanayokuzunguka. Ukiangalia utakatifu kulingana na maisha ya watu wengine, utajiona uko salama. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana nimekwambia dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu dhambi inakuangalia wewe ulivyo. Wewe angalia, tukihubiri ulevi ni mbaya, wote tunajua ulevi ni mbaya, ingawa wako watu wanasema, mchungaji huyu mshamba mshamba, injili zake za kishamba shamba. Niliwaambia siku moja, mbona mjini mnakula mihogo ya kutoka shamba, mahindi ya kutoka shamba, mapapai kutoka shamba, mboga za majani kutoka shamba. Yaani vitu vya shamba mnavipenda, mnasema fresh. Ila sisi wahubiri kutoka shamba hatutakiwi mjini. Mwambie jirani yako, utakula injili toka shamba wiki hii. Ndio. Maana humu mjini ukiitwa wanataka modern gospel. Ndio wanaolitaka. Pokea magari, na pokea. Pokea makontena kutoka China, na hapo. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya, hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena. Hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba la nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Vitu vingine ni discipline yako mwenyewe. Kuendelea kuko mikononi mwako. Chakalika, fanya kazi, jitume. Hakuna mabadiliko ya kiuchumi yatakayokuja kwa miujiza. Mabadiliko ni uchumi wako wewe, kutulia, kufanya kazi, kujituma. Hapa tutafanya maombi, lakini usitegemee maombi ya mazingaombwe hapa. Tunaombea kazi ya mikono yako. Tunaombea kazi unayojituma ili Mungu akufungulie milango, upate kazi kwa sababu umesoma, upate kazi kwa sababu una utaalamu. Sasa wewe hufanyi kazi, kazi kuangalia TV, Kusikiliza prophesy papa akutabirie upate gari. Unafikiri utakuja kulikuta gari limesahauliwa njia panda, kwamba hili ndio alio prophesy, sijui nini. Waone kwanza. Yaani unataka vitu vya mkato mkato tu. Yaani wewe kufanya kazi utaki, kujituma utaki, kutoa utaki, ili Mungu akubariki utaki. Hasa unataka vitu mkato mkato tu.